إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني، عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu, Masjidi Madina Munawwara au Madina kwa Mama Chuchu, kwanza nichukue fursa hii ya pekee ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa taufiki ya kuja kuzungumza na ndugu zangu Waislamu, na nishukuru na wao kukaa kunisikiliza. Kwa hili nasema alhamdulillah, si dogo, ni kubwa. Ilipumzika kidogo mihadhara yetu kwa sababu ya dharura kama alivyosema Sheikh Mkauja, lakini matumaini yangu nitapunguza adhar zile nyudhuru ili tupate kuja kuendelea na darsa. Najua mumenimisi nami pia nimekumisini vile vile. Ana mushtaqun ilaikum, na ndio maana leo nikaja. Nilianza jana Masjidi Taqwa, lakini jana tulizungumzia ma huwa sabru, tulizungumzia nini subira kutokamana na mitihani inayotupata, na tulijifunza darsa ya jana kwa kukosa subira ndio maana uliacha mkeo, na ndio maana watoto wanapata tabu kwa sababu hukuwa mvumilivu, na ndio maana kwa sababu ya kukosa subira ndio maana umefukuzwa kazi, kwa sababu pengine uliiba, pengine uligombana na wenzio kwa sababu ya kukosa subira. Lakini siku zote mtu ambaye ni msubirivu anakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu automatically. Na kwa nini watu wausiwe subira? Kwa sababu siku kama ya leo ambayo tunafanya muhadhara msikiti huu ni siku ya Jumanne. Sasa hii siku ya msikiti wenu ndo iloumbwa madeni, ndo iloumbwa matusi, ndo iloumbwa masengenyo, umbea, chuki, talaka, vurugu, makruhat. Imeumbwa vitu vyenye kuchukiza, imeumbwa mitihani. Yani kila usichokipenda basi kiliumbwa siku kama ya leo. Ni siku kubwa sana hii. Ukiona mbingu, ukiona ardhi, ukiona majabali, kila kimoja kilitengewa siku yake. Mwenyezi Mungu alianza na hiki, kisha na hiki, baadaye na kile. Ilipofika siku kama ya leo, hakuumba mti, hakuumba jani, hakumuumba mwanadamu. Aliumba yale matatizo ambayo unayo. Kama una kesi, haikuja automatical, iliumbwa siku kama ya leo na ilikadiriwa, kwa sababu awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa al-kalam fakatama maqadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami as-sa'a. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Amefanya nini? Alladhi 'allama bil qalam. Sasa hii kalamu hii ni maisha. Kalamu ni maisha yetu. Kalamu ni jambo kubwa. Kalamu, karatasi ni maisha ya dunia mpaka akhira. Ukiendesha gari imepita kalamu na karatasi, ruhusa. Ukienda kuomba kazi imepita kalamu na karatasi.
Fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Hata mtu atakayeingia peponi imepita vizuri kalamu na karatasi. Sasa hii mitihani hii kalamu iliandika siku ya Jumanne kuwe na hiki. Kwa hiyo yale majanga yako yote usipate tabu, wallahi yameumbwa siku kama ya leo. Nafikiri kila mmoja ana matatizo, wengine ni wajane, wengine wameachwa, wengine wameacha, wengine wamefiwa na watoto, mwingine utu uzimani alipigwa, mwingine kakamatwa kapelekwa kusikojulikana, mwingine biashara zake haziendi. Hivi vyote hatuvipendi hivi. Hii ni mitihani imeumbwa siku ya Jumanne. Eshi sababu ili iweje? Ili tuingie peponi. Wallahi, lengo Mwenyezi Mungu atupeleke paradise. Ndio maana akasema aya nyingi, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kuonesha msubirivu tu yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka Mwenyezi Mungu awe nawe, kuwa na subira. Wala man sabara wa ghafara. Sehemu za subira aya zake ni nyingi, hazina idadi. Kathiratun maalumatun, ni nyingi zinajulikana. Huu ulikuwa muhadhara wa jana, na nafikiri nitaurudia insha Allah Masjidi Islah, kwa sababu sisi tunapata, lakini na vyombo hivi pia vinapeleka meseji mbali. Naona mitambo ya jana haikuwa mizuri sana. Insha Allah msikiti ufuatao tutarudia darsa ile ya jana. Atakayepata wasa kesho atakuja Islah insha Allah, inaweza ikarejewa darsa hii. Sasa baada ya subira, darsa ya leo inasema la taqnatu min rahmatillah. Darsa ya leo inakuambia ni mwiko, usikate tamaa, don't give up, la tayasu, usikate tamaa Muislamu kwa majanga na mitihani ulioipata. Jana tulikuhusia kuwa na subira, kwa sababu mke wako alikuudhi. Kuwa na subira sababu ulitukanwa. Kuwa na subira, huna amani, unadaiwa talaka kwa sababu huna kazi sasa hivi. Kuwa na subira kwa sababu hivi sasa ubaba wako hauko sawa. Kuwa na subira, hujapata nyumba yako. Kuwa na subira, unanyanyaswa kazini. Na leo tunakuambia yote haya, la taqnatu min rahmatillah. Maisha ni haya haya mafupi, usikate tamaa. Watu wengi wamekata tamaa, wame give up. Kasoma hivi sasa ana miaka 6-7, CV yake nzuri, amepita kila kona, anatafuta kazi. Amemaliza kusoma na umri wa miaka 30, Mara nyingi wasomi wanaoa uzeeni, watoto wanakuja kukuita babu, huzai watoto unazaa wajukuu tena. Kushazeeka kwa masomo, amal, hope, tamaa yako, insha Allah, mimi nikimaliza university yangu, nikiwa na masters yangu ya business, nikiwa na degree ya biashara, nikiwa na PhD, wallahi mimi mambo yangu mazuri. Unamaliza mambo meusi, hupati kazi. Na ukiingia pahala kuomba kazi utafikiri umepeleka matusi, mpaka mtu huona sasa mimi nijimalize sasa, anakata tamaa. Don't give up. Hata kama uko kitandani umeshalal, umestroke, umepooza mikono na miguu, unajisaidia hapo hapo, la taiasu min rauhillah, usikate tamaa. Baina shamsi wa duhaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati ya kuchwa kwa jua na kuzama kwake ana uwezo wa kukutengenezea mambo yako kwa dakika moja. Umeoa mara ya kwanza, tabia zako nzuri, bila sababu mke kakusaliti, mmeachana. Umeoa mara ya pili, tabia zako nzuri, mke wako kafariki. Umeoa mara ya tatu, tabia zako nzuri, wanawake wanakusumbua. Don't give up, usikate tamaa ukasema mimi kuanzia leo tena kuoa maishani basi. Wanawake wenyewe ndo hawa, wallahi mimi wanawake wote hawana maana, mimi siwezi kuoa. Mimi kuoa tena si thubutu, mara 6 nimeoa, kujichoresha huku mimi tena. Wewe umechoka, usikate tamaa, bado hujakutana na wako Mwenyezi Mungu alokupangia. Usikate tamaa. Hata wanawake, kaolewa na mwanaume kampenda, akambwaga, akakataa kuolewa, akaolewa tena, mikosi kila kukicha, yeye mitihani tu, mpaka mwisho anasema hawa wanaume wote hawana maana, wanaume wote mbwa, tunaitwa mara nyingine hivyo. Dada yangu, hata kama wanaume wote unawaita hivi, don't give up, usikate tamaa. Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, rehma za Mwenyezi Mungu haziko mbali na wema. Usikate tamaa. Ndugu zangu wa Kiislamu, hivi nani anakumbuka ukitoa miaka 3 iliyopita, hata ndugu yako Uthman ibn Michael alikuwa anaishi hapa hapa Kiwalani. Leo nimekutana na mzee wangu mmoja yule kule, ananiambia sisi ni vile vile, usione ilami iliyopita hapa, hichi ndio kilichobadilika, lakini ukizunguka huko nyuma kama kawaida yetu madimbu ya maji vile vile. Lakini msikiti huu kuna kijiframe kidogo tu. Katika fremu hizo pia ilikuwepo fremu ya Uthman ibn Michael. Alikuwa ni mwenzenu hapa. Hivi nilishawahi kudhani kwamba eneo hilo nitakuja kutoka na sitolihitaji tena lile duka. Nilishawahi kuwaza kitu kama hiki, lakini sikukata tamaa. Na ni juhudi gani kubwa ambayo imefanyika kututumua katika hali moja kwenda hali nyingine? Hakuna juhudi yoyote. Na kama ni kazi, zamani tulikuwa tunafanya zaidi kuliko hivi sasa. Lakini Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufanya mambo ya kiilahia. Yaani Mwenyezi Mungu akiamua wewe kukuweka sawa, anakufanyia mambo kinyume na ile ada ya kawaida. Kuna mambo kiakili wewe uyafikie sio hivi sasa, lakini kuna mambo wanawachuoni wanaita mambo ya kiilahia. Mwenyezi Mungu ghafla tu anakuvusha ajabu, kati ya watu 20 anakuchomoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya kiilahia.
Haiko haja ya kukata tamaa. Sasa leo tutaelezana qasas mbalimbali na mikasa mbalimbali ya waja wema na hata sisi wale ambao hawajakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Nabii Allah Yaqub alikuwa anampenda sana mtoto wake Yusuf. Alimpenda Yusuf tokea akiwa mchanga, akakuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka akafika miaka 12. Hajawahi kuachana na babake, labda kwa haja ya kwenda chooni basi. Lakini akitoka chooni, Yakubu, uko wapi Yusuf? Njoo. Hataki kumwacha. Baba, mimi nataka niende wapi kucheza mpira? Twende wote. Nikifika nitakaa na kigoda nitakutizama. Huu ulikuwa ni mtihani kwake mkubwa. Ni mapenzi yalipitiliza, alimpenda sana Yusuf. Sidhani kama mimi na yeye yupo mtu ambaye amefikia daraja hii. Siku moja tu ndugu zake wakapanga njama kumchukua kwenda kummaliza. Yakhlu lakum wajhu abikum, tunataka tumweke khalwa na uso wa baba yetu. Unajua baba anampenda sana Yusuf kuliko sisi. Yusuf alikuwa na mdogo wake anaitwa Benjamin au Ibnul Yamin kwa mama mwingine. Sasa hizi kesi za ukewenza tokea zamani, tunachosema baba, ile nyumba nyingine ndogo ambayo yuko Yusuf na mdogo wake anawapenda kuliko sisi, wa minna usba, na sisi ndo wakubwa na sisi ndo wenye nguvu. Inna abana la fi dhalalin mubin, ama huyu mzee wetu huyu yupo katika upotevu wa wazi wazi. Hawakukusudia kapotea, huyu ni nabii wa Allah, yani dhalalin ay khata, yupo kwenye makosa makubwa. Kwa hiyo huyu Yusuf tukamuombe. Walivyoenda kumuomba, alikataa, aligoma, aliwapa mifano mingi, lakini wakamzidi zaidi uhitaji baba yao akawapa. Waliondoka na Yusuf na hakurudi tena Yusuf. Sikiliza, walivyoondoka na Saina Yusuf, wakafanya walioyafanya, wakawa wanarudi njiani, wakasema sasa tutafanya nini hapa? Akapita mbwa mwitu wakamkamata, wakampiga kamba, wakachukua kondoo wakamchinja, wakampakapaka damu yule mbwa mwitu, wakamwambia sasa twende, utaenda kueleza namna ulivyomtafuna Yusuf, twende ukamwambie babake mwenyewe. Wakarudi usiku kwa baba yao Yabikun, wanalia kulia uongo tu. Wakamwambia mzee, kama ulivyosema tawire, tuliondoka hapa tukaenda na Yusufu, tukamwacha Yusufu na mizigo yetu. Watarakna Yusufa inda mataina faakalahu dhiibe fau ya fasih, kabisa akaliwa na mbwa mwitu. Wama kunta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, japo huwezi kutuamini, lakini sisi huwa kweli na ukweli hautupwi. Uamini? Mtizame huyu mbwa tuliokuja naye, huyu ndo kamla Yusufu, huyu mbwa mbaya huyu. Mara pale pale akachukua teke, akachukua mitama, basi ngoja. Nabii Allah Yaqub asema huyu mbwa mwitu hata mimi naona kamla mwanangu Yusuf, hebu nileteni mbwa huyu. Nabii Allah Yaqub, sasa mitume wote wanajua lugha za wanyama, akamwambia mbwa mwitu yule, Ewe mbwa mwitu, kosa gani, uadilifu gani mimi sikufanya katika mgongo wa ardhi mpaka ukaamua kumshambulia mwanangu Yusuf na kuomba uzungumze kwa hisani yako, la sivyo nitakuapiza, wallahi nitakuapiza na kizazi chako chote nitakuapiza, na Mwenyezi Mungu atakuangamizeni. Wanyama wanazungumza, lakini kila wanavyozungumza min ashrati saa. Mtume amesema wanyama ikitokea dharura akiongea ni katika alama ya kiyama. Hata zama za Mtume wanyama amezungumza na sahaba. Naam. Kisa cha Sena Yusuf kina kauli nyingi zaidi ya 8, kila msimuliaji anasimulia vyake na vizuri zaidi. Mbwa huyu akasema, ewe nabii wa Allah, itakuwaje mimi haya ni mle sasa Yusuf, na wakati sisi wanyama pori toka siku ya kuumbwa mbingu na ardhi tumeharamishiwa damu za mitume na damu za watoto wa mitume. Sasa mimi ni mle Yusuf, kwa nini ni mle Yusuf nabii Allah? Nianzie wapi mimi kumla Yusuf na wakati najua ni damu ya mitume Yusuf? Mimi nishangaa natiwa pingu na kung'utwa napigwa mpeka mbele yako. Akamwambia vyema, fa aina hu, basi sawa, hujamla, niambie yuko wapi? Ambia mimi sijui wala sijai kuiona sura yake mimi. Akamwambia basi nenda zako. Watoto wale wameona, watamwambia nini baba yao? Alikuwa ana uwezo wa kuwatia bakora, kuwafukuza nyumbani, lakini asema fasabrun jamil. Kuna sabrun na kuna sabrun jamil. Mimi nafanya subira njema. Hilo neno la mwanzo alilizungumza. Miaka ya mbele akashikwa Ibnul Yamin, akashikwa huko Masri, akawa hata yule aliosimama sehemu ya Yusuf na ikakamatwa. Wakaja akamueleza mambo kama yale yale, mambo mengi. Ndo hapa huyu mzee akasema, qala bal sawalat lakum anfusukum amra, hizi nafsi zenu zina enjoy kuniambia tu mambo haya, mnaona mambo mazuri, mnafurahi tu kuropoka huku. Akasema neno gani? Fasabrun jamil, mimi nafanya subira njema. Fasabrun jamil, somo la jana hilo, nafanya subira njema. Alafu akatumia neno zuri, asallahu an yatiyani bihim jamia. Akasema huenda. Katika lugha ya Kiarabu kuna maneno matatu, ukisema la'alla huenda, hata ukisema rubba huenda, lakini rubba ni harfu taqlil, huenda muda mchache. Lakini ukitumia neno asa pia tafsiri yake huenda, lakini ikitumika neno asa maana lazima itakuwa. Hili neno asa ukiliona ndani ya Qur'ani, basi mara nyingi mara litakuwa. Sasa hapa ameacha kukata tamaa, akasema asa huenda, au maana yake ni hivi, sasa Mwenyezi Mungu ataliletea wote wawili. Hapa kapotea huyu wajuzi Ibnul Yamini, bado anakumbuka na kesi ya Yusufu, ina maana hajakata tamaa. Nabii Allah Yaqubu hakuwahi kukata tamaa, ila alishawahi kidogo kuchoka. Subira haina mwisho, lakini kibinadamu mtu anaweza akachoka. Ni pale alipomdai mtoto wake Ibnul Yamin kutoka kwa Masri, wakisema kaiba, kazuiliwa, akaandika barua yake Kwenda kwa mfalme wa Masri. Kumbe anamwandikia mwanaye Yusuf barua. Kidogo ilikuwa na huzni. Alisema min baitul bala, barua hii inatoka katika nyumba ya mitihani. Yusuf alivyoisoma ile barua alilia sana. Kadhalika kidna li Yusuf. Yusuf alikuwa akicheza kidogo mchezo kwa mzazi wake na hivi ili awakamate tu wale ndugu zake. Sasa mzee Yakub kaambia mtoto kashikwa, kama huamini uliza watu, sisi tunakuambia sasa kama kaiba tungefanyaje? Basi akasema wacha niandike barua, mtu mzima dawa. Akamwambia ayuhal aziz, ewe mfalme wa Misri, hii barua unaiona ile headline ile abradha, ana kichwa cha habari chake kikubwa inasema hivi, imetoka katika nyumba ya mitihani mikubwa. Yusuf anaangalia kichwa cha habari analia, kweli nyumba yetu ina mitihani. Miaka 40 mimi nilikuwa kwa watu gerezani, kisimani, maisha yangu zigizaga. Nilitupwa kisimani, nikaenda kwa mfalme, nikatupwa jela, leo niko hapa. Mpaka Yusuf alikuja kutangazia watu, asili yetu sisi ni mitihani, na ninaomba watu wasinipende. Alikataa watu kumpenda Yusuf. Kwa sababu watu walipoingia jela wakawa wanampenda Yusuf, inna naraka minal muhsinin, wewe tunakuona mwema, wewe rafiki yetu tunakupenda. Sasa msinipende. Dunia ina mitihani mingi. Sasa mimi mwenzenu nikipendwa napata na mitihani. Alinipenda shangazi yangu mapenzi makubwa, akanisingizia wizi. Ni kweli Yusufu aliiba, lakini aliiba sanamu la shangazi yake akaenda kulivunja. Aliiba. Sasa shangazi yake akamuita mwizi ili ampe hukumu ya kwao. Hukumu ya kwao, mtu akiwa mwizi anakuwa mtumwa maishani, aondoki tena. Lakini kafanya maksudi ili aishi na Yusuf, so anampenda Yusuf. Kwa hiyo kampa skendo kwa kumpenda aishi kwake, kwamba huyu hatoki, ni mwizi, kwa hiyo nampa hukumu ya hapa Kanaani. Sasa shangazi yangu mimi kanipenda mpaka nikapewa kesi ya wizi. Nilipotoka kwa shangazi, babangu akanipenda. Kunipenda kwake babangu kidogo, ndugu zangu wanitoe roho kwa sababu baba ananipenda, waliniingiza kisimani waniue. Nikatoka kisimani nikaenda kwa mfalme Azizu Misri. Mke wake akanipenda mapenzi makubwa, shaghaf mar'atul aziz turawidu fataha an nafsi, akanipenda mapenzi makubwa. Ile kunipenda kwake nikatupwa gerezani. Haya, na nyinyi watu wa jela jela mnaanza kunipenda, mtaka nipelekwe wapi sasa? Msinipende. Mimi na wewe ndo tunaenda kwa walimu wa nyota yangu imefifia, nipendwe shekhe. Naam. Sasa basi, Saina Yaqub kuandika barua, akasema kutoka katika nyumba ya mitihani, akaiorodhesha mitihani, akasema mitihani yenyewe kana liya jaddi, zamani mimi nilikuwa na babu yangu anaitwa Ibrahim, ulqiya fi nar. Babu yangu huyu mji mzima ulimkamata ukamtupa motoni. Mitihani ya babu yangu si sahau. Mtihani wa pili, huyo babu yangu, kuna babu yangu mwengine anaitwa Mzee Ismail, alihukumiwa kuchinjwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na mimi mtoto wao sasa ambaye anaitwa Yaqub, nilikuwa na kijana wangu anaitwa Yusuf, kaondoka na ndugu zake, nikaambiwa kaliwa na mbwa mwitu. Anaorodhesha mitihani. Mtoto nilimpenda mfalme, nilimlilia sana mwanangu, byadhat ainaya, ninavyokuambia nimetoa machozi mpaka nimekufa macho. Yusuf asema la ilaha illallah. Za wewe kuwa maskini maisha. Na hata ukifanya ibada, ukifika ile roho ya ibada, anakuambia wewe upati kitu. Umeomba tokea lini shekhe? Utaomba sana. Watu waenda kuingia kwa mikopo huko ya riba na nini, wanatoka, wewe unaendelea kuomba.
Unakuta watu wamekosa subira, anaenda kuingia kwenye mikopo ya riba, wallahi anafikia pabaya kuliko pa mwanzo. Hii hatari. Tusikate tamaa, lakini usiruzuku maisha. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu akiamua kukupa, mara nyingine hahitaji hata sababu, wala hahitaji hata mipango. Na haimaanishi sasa ili upate usome sana, hiyo ni sababu. Kuna watu wengi wamesoma na kazi hawana, na kuna wengine darasa la 7 hawana. Mimi nishawahi kufika Moshi, niliitwa na tajiri mmoja na mabasi mengi makubwa, kila mkoa anapeleka karibia basi 10. Kwa hiyo nikikwambia na mabasi hata 200, na mabasi hakuna vimeo, Marco Polo mpya, gari zimesimama, anavyopeleka mahesabu yake. Mpaka mimi nauliza, huyu bwana atakuwa gwiji la elimu huyu. Hizi zikienda zikirudi, mwingiliano, anawezaje kucontrol service, kucontrol hesabu? Inaonekana huyu ni educated, si mchezo, ni alim, ni ilama duniahu, amesoma vizuri dunia. Mke wake akacheka, akaambia aliishia darasa la 3 mume wetu. Aliishia darasa la ngapi? La 3. Lakini Mwenyezi Mungu kamchomoa. Na wallahi nikuambieni, hakuna mtu anamtumaini Allah akakuwa maskini akafa maskini. Hilo kwanza halipo, hilo halipo. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mwenyezi Mungu anakuahidini maghfira na rehma zake. Mwenyezi Mungu anakuiteni daiman wa abada, ya ibadi kullukum jai'un, waja mimi najua nyote mna njaa. Yani Allah ndo anatangaza katika hadithi qudsi, ya ibadi kullukum jai'un, enyi waja nyote mmechoka, yani maisha yenu magumu, mna dhiki. Hivi mwajua mtihani wa njaa ni mkubwa kuliko hata mitihani mingine. Hakuna kitu kinachouma bro. Familia yako inahitaji kula kitu fulani, huwezi kuipa. Huu ni mtihani wa aina yake, lakini bado usikate tamaa, ila hawawezi kufa njaa. Hata wewe mwenyewe utachelewa kula, hakuna mtu eti kafa kwa sababu ya njaa, hilo halipo, labda afungiwe sehemu, kwa sababu Bwana Mtume aliomba dua zile tatu, Mwenyezi Mungu mbili akazikubali, moja hakuikubali. Aliomba umma wake usitawaliwe na adui dhalimu, akampa mamlaka akatawala dunia nzima kidhalimu. Mwenyezi Mungu alilikubali dua hii ya Mtume. Lakini pia akaomba umma wake usikhtilafiane, ili alijakubalika. Ndio maana kila siku leo mapishano tofauti haziishi kwa rehema yake Allah. Dua ya pili iliyokubalika, aliomba umma wake wasife na njaa. Hii dua Mwenyezi Mungu kaikubali kwa asilimia zote. Wallahi, jukumu la riziki, hata chizi yule anayekaa jalalani anakula. Hakuna kufa njaa. Tutachelewa, tutapishana. Maisha ni matatu. Vitu vitatu ukiwa hauna, wewe ni maskini. Na hivi itakiwa sasa tuviombee dua na tusikate tamaa. Vitu vitatu ikiwa huna, yani ukimtafuta barabarani maskini. Bali kuna watu wawili, kuna fukara na kuna maskini. Na imani mafukara hapa hawapo, maskini wamo, lakini mafukara hawapo. Na tuombe Mwenyezi Mungu huu fukara huu Usitutembelee, usitunyemelee, kwa sababu fukara ni adui wa haki. Fukara anakutoa katika dini, na lazima kila siku uombe dua ya kujikinga na ufakiri. Na zile sababu zinazotoa katika ufakiri za kidua usizikose, kama kusoma suratu Waqia baina magharibi na isha, usikose kabisa, ili uepukane na ufakiri. Bwana Mtume alikuwa akiomba wa'udhu bika minal faqri wal kufr. Mtume mwenyewe alikuwa akijikinga na ufakiri. Fakiri ni mtu ambaye ilikuwa apate japo 10 kwa siku, yani apate 10,000 alishe mtoto wake, mke wake na yeye mwenyewe, lakini ile 10 hapati. Saa nyingine anapata moja, anapata 2,000. Hiyo kila mtu kila siku anaishia 2,000. Mara nyingine ile 2,000 yenyewe haipatikani. Huyu dini yake inaweza ikaharibika dakika yoyote. Anaweza akamtia akamnyenyekea yoyote, sababu njaa ikitoka tumboni inaingia kichwani, inapunguza akili na unakuwa na hasira. Bendera fuata upepo. Unaweza ukaiuza dini kwa kopo la maharage au kopo la mchele, kwa sababu wewe unaletewa shilingi 7,000 na wakati wewe maisha yako 2,000. Mtihani huu. Huyu ni fakiri. Ama maskini naye ni yule ambaye itakiwa apate 10 kwa siku, lakini kwa bahati mbaya maskini anapata 7, anapata 9, saa nyingine anaipata ile 10, 6, 5. Na wengi wetu tumekuwa masikini. Na wengi wetu tumekuwa maskini. Mambo matatu yakikutesa wewe ni maskini. Yaani mambo matatu kama yanakusumbua brother, tambua wewe ni katika masakina. Na ili usiwe maskini, usikubali mambo matatu yakakusumbua. Jambo la mwanzo, njaa isikusumbue. Njaa isikusumbue. Hii kula biriani, nyama choma, chipsi mayai, baga, pizza, adesi, vyakula hatari hatari, hizi ni mbwembwe, haya ni matukio. Lakini hasa japo ni ugali wako wa muogo, lakini uwe na uhakika. Isiwe japo robo kilo ya ugali mpaka upige mahesabu. Umeshindwa kukopa nje kote, unakuja kukopa mpaka hela za sadaka msikitini. Sheikh Mkauja, najua akieleweki Sheikh, nitalala njaa Sheikh. Sheikh, hela za watu za sanda inatakiwa Sheikh 12 nitaileta hiyo hela. Wewe usiku unaenda kulala, unaenda kutafuta hiyo hela. Lakini ile njaa unalazimisha. Sheikh, vipi? Pale dukani hata unielewa, maduka yote nishakopa. Haya maisha yanakunyima raha, fa anta miskinun, we maskini. Lakini ukiona wewe ami kila mwisho wa mwezi nachukua kila kitu pale dukani naeka ndani, na unajua chakula kikiwa ndani ni njaa haiumi sana, wewe ujue sio maskini. Waifu, mbona leo kila siku bwana maharage, badilisha mboga, wewe sio maskini. Lakini watoto mpaka saa 4 hawajanywa chai. Vipi mzee, watoto ndo nahangaika huku markazi huku ndo nakopa kopa huku, mambo yataenda sawa. Sasa mimi nitarudi, unakuwa una hasira nyingi, nirudi mikono mitupu, mtanielewa hapo. Unazunguka asubuhi watu hawajaamka, Sheikh salamu alaykum, salimiane kidogo. Vipi na kidogo tu, kidogo tu. Sheikh kidogo, naomba kidogo shilingi 2000 mpande daladala hapa. Kumbe sio upande daladala, wakanywe chai. Maana ushamwendea mama ntilie kumkopa chapati zake, mpaka ambia wewe ustadhi nayo lakini sikupi kwa sababu wewe ulipi. Anta miskini. Kwa hiyo hakikisha chakula kisikusumbue. Sasa hebu niambie, hapo ulipo hujaoa, uko peke yako, Na unapitisha yenyewe, sema neutral, mchana sijala mimi, mchana piga kavukavu. Je, ukiwa na mwenzio itakuwaje? Lakini pamoja na yote ni vitu vingi. Shetani akwambia wewe kukata tamaa tu, usikate tamaa. La tayasu min rauhillah, la taqnatu, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambalo litakiwa lisikusumbue, na likikusumbua, ama hakika we ni maskini. Pakulala, pakuweka ubavu, shekhe. Hii kulala 6 kwa 6, sijui kitanda chini kinacheza cheza, sijui godoro la spiringi, nalala ghorofa ya 5, pana mukayafati ya condition, hizi mbwembwe tu. Lakini uwe na hakika niko na sehemu yangu, na ndo heshima yako. Hapa ndo naenda kuweka ubavu. Yuko wapi huyo bwana? Akishaenda kulala huyu analala mapema sana. Yuko wapi huyo bwana? Bado hajaamka mpaka saa hizi. Apenda kulala huyu. Ukiwa na pahala pa kulala pako, heshima yako ipo na we sio maskini, hata kama unalala chini. Lakini unaishi kwa shemeji na unalala sebuleni. Wakija wageni vipi? Subiri kwanza wageni wakishatoka, wageni wanaongea mpaka saa 5 za usiku. Wewe uko nje tu unazunguka zunguka. Wewe na ulali? Hamna neno, sina usingizi. Kumbe unasubiria watoke. Wale wageni wanaongea. La haula wala quwwata. Huu ni umaskini mkubwa. Huu ni umaskini wa hali ya juu. Oh, mara leo tena una chumba unalala na jamaa yako siku mbili tatu, ambie bwana shekhe, leo utafute pa kulala kwa sababu unajua baba mdogo leo anakuja. Yo, unaenda kuomba msikitini ulale. Kuna watu wanalala msikitini, lakini bado nawaambia wasikate tamaa. Nitawaambia ilaji ni nini. Au wewe hutulizani, kila siku kwa nyumba unabadilishwa. Wewe utalala chini, wewe utalala kule jikoni, wewe utaenda huku, leo kuna mgeni, unajua tena leo nenda hivi, leo kesho kila siku. Yani pale ambapo analala mtu, kila anayeacha jasho lake, na wewe unakwenda kulala. Na wewe mwenyewe umekubali tu matokeo. Leo utalala sebuleni, mimi sina makubwa, hamna tabu shekhe. Au kalale kwa gari, haya inshallah, hamna, mbona pazuri tu. Utosema pazuri, utafanya nini? Unajikunja wewe mwenyewe, unajua leo hapa sipati usingizi hapa mzee. Au mbu kwenye gari kama wametumwa. Fanta miskini, basi tambua wewe bado ni maskini mkubwa, kwa sababu pakulala panakusumbua. Maisha ni chakula, maisha ni pakuweka ubavu. Sasa wewe utafanya vipi? Kodi ya nyumba inakushinda. Yuko bwana mmoja alifurahisha sana mzee wangu mmoja, alisema alimpangisha kijana mmoja. Sasa kapanga hela yenyewe, utawezaje kulipa chumba? Hela ya kodi umeomba msikitini, wale wanaokuja msikitini, shekhe nisaidie kodi. Sasa utasaidiwa mara ya kwanza, mwezi ujao itakuwaje? Kapewa kodi ya kuomba ili akaweke ubavu. Mwezi ulivyoisha kodi inahitajika, sina. Kwa hiyo akawa anapiga chenga. Mwenye nyumba yule anasema, yule bwana alikuwa hodari, hata nimvizie vipi simuoni kuingia wala kutoka. Namvizia, nakaa na mke wangu, mbie huyu mwe huyu, ngoja tumsubiri. Tunakaa saa 1, saa 2, saa 3, hajatokea, mpaka usingizi unatushika na mke wangu mbia tuondoke. Tukiondoka tukishaingia ndani unasikia redio. Asema huyu kabla ya sala asubuhi tumwamshe atupe hela zetu. Mwezi wa 3 hajalipa kodi. Wakifika kesha toka zamani. Angalia mateso haya. Asema sasa tukaanza kumvizia mpaka saa 6 usiku haji. Wallahi tukiingia ndani tunasikia ameshazama huko ndani. Kuna watu wanaishi hivyo. Sasa utafanyaje una kodi? Lakini mwenye nyumba asema wacha nitamuonesha kwamba mimi nilikuwa before, kabla yake. Basi akaenda na mnyororo pale, akapiga kufuli la mnyororo. Sema tukuone utakapoingia, hana pa kulala pengine. Kuja katika timing yake alikuwa anajificha, akakuta bonge la kufuli kubwa. Akaja kwa mzee, wewe mzee, nimerudi bwana. Umerudi?
Mzigo wako uko hapa bwana, naomba unifungulie bwana. Akalipa kodi. Asema tokea siku hiyo tunaenda sawa. Pakulala na heshima yako ni kulipa kodi. Ukiona bado pakulala panakusumbua, fa anta miskin, we bado kidogo ni maskini. Na sehemu ya tatu ni muhimu sana, hii inatakiwa isikusumbue. Ikiwa inakusumbua brother, wallahi we ni maskini. Hisia, matamanio yanashughulisha, matamanio mabaya, matamanio yasikusumbue. Unapo pa kupata sakan, unapo pa kutulia, tena hili linashughulisha kuliko hayo, na heshima yako inaweza ikashuka. Mara ukaenda ukajikuta unamtongoza kizee, ukijitizama hata ufanani na mambo kama hayo, unataka nini kwa kizee? Umeshindwa kwa kizee, unakamata wanyama, unajificha pahala na nafsi yako, unafanya machafu. Yani kila anayefanya masturbation huyu maskini, wallahi huyu maskini. Ni maskini, sio maskini? Maskini. We sio maskini sehemu chooni kukaa dakika mbili, wewe unaenda kustareheka masaa mawili matatu. We sio maskini, wewe unaenda kukaa chooni muda wote. Wallahi wewe maskini. Na kila anayefanya masturbation afurahi, mwishoni anajilaumu sana. Da, haya maisha haya. Da. La haula wala quwwata illa billah. Nikiongea jambo hili vijana wananyanyua macho zaidi. Maisha hayo. Maisha. Anatoka hapa msikitini usikia anatiania, inshallah basi sifanyi tena. Leo leo jioni ngoja nikamalizie mara ya mwisho. Ndio maisha haya. Uwe na mke ukafanya ujinga kama huo, na unaitwa mshenzi maskini, kwa sababu na kwa kweli ni mshenzi, kwa sababu hutaki watu wakuone. Kama si ushenzi tangaza sasa. Tena mtu anambia mbona wachelewa sana Sheikh, tuheshimiane bwana, hatuna heshima sisi. Ziko wapi heshima? La haula wala quwwata. Hauna heshima. Tumbo lilikuwa linanikata, wewe unadhani mambo ya hovyo hovyo tu. Watu tunafikiria mambo mengine, unafikiria hayo hayo brother. Ufikiri Mtume anasema shirarukum uzabukum, mchezo mshari wenu bachela, ubachela umaskini. Hakuna upadri katika Uislamu. Unakula unakunywa tu, hujaoa, mambo bado hajakaa vizuri, wewe maskini. Ndio maana unakuta vijana wengi hata maisha hana, unakuta anatiania ya kuoa. Shekhe, mimi naona bwana nitaka kuoa. Ukimtizama hana e wala b, maskini. Utamweka wapi? Ah, shekhe, mimi nitaka hata naye kwa bimadha tu, atafanyaje? Hata kastara. Na mwanamke unayemtaka anataka viatu vizuri, ataka nguo, ataka maisha. Hapo ndo unapochanganikiwa kweli kweli. Na wazuri kila saa wanapita mbele ya macho yako. Kwa hiyo pia hakikisha jambo la hisia lisikusumbue, na kama linakusumbua bado usikate tamaa. Yule Muislamu wa haki anasimama kama Nabii Allah Yakub, hakati tamaa, anasema hivi sasa la kwangu ni kufunga, wallahi Mwenyezi Mungu ataninusuru. Msomeni kijana mmoja, kijana mmoja fi asrina hadha, zama zetu hizi. Huyu kijana ni wa kupewa mkono na wala simtaji ni kijana gani. Wallahi kijana huyu alikuwa baligh. Kijana huyu ameitwa na mraa dhata mansibin wa jamala, ameitwa na mwanamke mzuri, ameitwa na mwanamke mweupe, ameitwa na mwanamke si kabila yake, ameitwa na mwanamke wa kizungu, ili akafanye machafu hayo. Akitizama kila kona lina usalama, akitizama kila pahala, kwa sababu ni kijana ambaye maisha yake alijizuilia na mambo ya masturbation. Anasema ustadhi, kila nikitaka kujaribu jambo hili namuona Allah yuko mbele yangu, Allah ananiona, mikono yangu inafanya maasi, Na asalimia mashekhe vipenzi wa Allah, siwezi kufanya hivi, hii ni shabihu lizina. Kwa nini ni mwasi Allah na Allah ananipa riziki? Miongoni mwa vitu vinavyomtokomeza mtu katika umaskini, hata kufanya vitendo kama hivi Allah hapendi. Allah amenipa neema ya siha njema, amenipa hisia hizi ili anitahini. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, miongoni mwa watu wenye vitendo vizuri wa mwanzo mimi, hii amali siifanyi. Hebu nione nakufa kwa sababu sijaenda kufanya mambo ya machuadi huko toilet, siendi, sifanyi. Akajizuilia. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka akupende, anaongeza mtihani. Huu unauweza huu, huu unauweza huu. Manake wewe ukifanya akili yako shetani akwambia, unajua wewe unazidiwa kuliko wenzie wote, kumbe wewe ndio una kitu kabisa. Siku ya Kiyama utaoneshwa vidume, minal mu'minina rijalun, watu wenye sifa ya urujula. Unamkuta mtu alikuwa mara mbili yako lakini hakuthubutu. Machafu hayo. Wapo, ufikiri hawapo? Wallahi wapo. Alivyotoka mtihani huo akaitwa na mwanamke, akajua anatumwa, akamwambia njoo, unasemaje? Mume wangu hayupo, nakupenda sana. Akatoa minywele yake ile ya kizunguzungu, very beautiful. Anasema sasa hapa nishakwisha. Ingekuwa mimi na wewe unasema alhamdulillah, ni mtihani kile si neema ya Mwenyezi Mungu jamani. Akasema la. Akamwambia yule mama, siwezi mama. Ambia wewe mzima au una matatizo? Ambia niko sawa. Akaipeleka pembeni nafsi yake, nilimsifu, nilimpenda bure. Akasema wallahi wa billahi wa tallah, usikate tamaa kwa kumkosa huyu, na ukijizuia kwa sababu ya Mungu hakuna anayekuona, si mumewe, si yoyote, na unaijua afya yake iko sawa kabisa, lakini ukijizuilia kwa Mwenyezi Mungu, akhera mbali, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa choice ya nafsi yako hapa hapa, atakupa zaidi yake hapa hapa duniani mpaka kesho akhera. Navyozungumza kijana huyu wallahi mutanaima, Mwenyezi Mungu kwanza kampa pesa, kampa hela kijana huyu, halafu Mwenyezi Mungu wale wanawake wenye rangi kama ile kampa karibia watatu wanne kampa, na kila mwanamke kamkuta mwari. Angalia zawadi ya wanaume mabikra hawa. Hakukata tamaa kwamba hapa Samii nishashindwa. Ubinadamu aliuweka pembeni, anataka kumridhisha Allah. Anasema ustadhi, kila kukicha, kila siku inaokucha, wallahi naiona furaha tatarakab, furaha zinapandana. Mungu naye ni wakati wallahi ananifurahisha Mwenyezi Mungu, mpaka mara nyingine atoka machozi asema unalipwa hapa hapa akhera sina kitu. Naambia umewekewa mengi, tena utafufuliwa pamoja na kina Saina Yusufu, ujana wako huku uharibu. Vijana kama hao wako wapi? Mtu kama huyu Mungu akimfungulia huyu utalalamika. Hakuwahi kusikiliza toni muziki ya maajabu, matusi hata siku moja. Ye sala, ibada, kumtumaini Mungu. Alikuwa njiwa wa msikitini, sijui kundi limetoka, yuko pamoja na kundi. Wenzio wameingia kwa kamari, hakuwahi kukaa jobless hata siku moja za ajabu. Ye dhikri, marafiki zake watu wazima, kazi yake dawa, kumtangaza Mungu, na anafanya kazi zake kwa bidii. Wallahi life hii sio zama za masahaba, Allah kamtoa keshi. Na wake zake kama ndugu wanaelewana na wanampenda balaa. Yaani wake zake ukimsema wanaenda kumwambia. Mswahili tu, lakini wazungu, Waarabu wamemng'ang'ania kweli kweli. Sema mimi nikienda ukweni, huyu mtu hatari. Ulaya ni mkwe huko, Amerika huko ana wakwe zake, Saudia ana wakwe zake, afu ameishia darasa la 7. Wewe si mlango ule, baki mwingine anakosa haya mpaka vyoo vya msikiti anaenda. Huyu kakata tamaa, huyu kakata tamaa vibaya. Kwa hiyo sehemu hizi kuu tatu zikikusumbua, faanta miskin, zitengenezee mazingira, kithirisha dua, usikate tamaa. Jambo kubwa Mtume anasema hatuhofii sisi kukosa vitu, anatuhofia dhufu yakin, Udhaifu wa yakini yetu ya kumtumaini Allah. Mtu ambaye hamtumaini Allah atakata tamaa, lakini ambaye ana mahesabu ya Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu kila mmoja anamjua madhaifu yake, na Mungu kila siku anatafuta madhaifu yako ili apate kukutia nguvu. Huyu bwana mgonjwa kwa wanawake, Mungu lazima akuponyeshe hilo jambo hilo. Umuoneshe tu Mungu kama unavyojua mwenyewe, mimi yani kibogoyo kwa hapa mtihani kweli kweli, basi Mwenyezi Mungu anakufungulia, anakutengenezea mambo yako. La tahzan, usihuzunike, usikate tamaa. Watu wengi mioyo yao imekufa. Hata uwe mzee kama mzee wangu hivi, usikate tamaa, finally uzeeni. Yani kuna baadhi ya wazee, mimi zamani wakati nilivyokuwa fundi, yani kuna babu kaishi maisha ya kawaida, uzeeni sehemu yake ikaja kununuliwa kwa thamani ya hali ya juu. Ni mzee hata hela hazijui, anatetemeka kuzishika. Tulikuwa tunamtengenezea makosta manini. Yani wakati nilikuwa nasema kwa Mwenyezi Mungu mwadilifu, Mungu angeonekana angelaumiwa. Yani sisi ndio vijana hatuna kitu, mzee huyu hana harakati tena za wanawake, hana mpango, ndio Mungu kamjazia kweli kweli. Ujue Mwenyezi Mungu saa yoyote anakuchomoa, mtegemee sana. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu anamtosha. Kwa hiyo waliokuwa ndani ya ndoa miaka 15 20 hawajai kufurahi, wallahi asikate tamaa, Mwenyezi Mungu atampa furaha. Ndani ya ndoa kila akizaa maiti, kila akizaa maiti, hata mara 10, asikate tamaa. Mwenyezi Mungu ana uwezo kumpa mtoto uzeeni kama kina Saidina Zakaria. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukata tamaa. Kuna watu wengine ana mzigo wa madeni, kila siku anaandika fulani anadai fulani, ili nalo nimelisahau. Unajua mdaiwa hasahau, lakini mpaka unasahau videni vya ajabu. Hapa nilikopa nyanya chungu, hapa nilikopa pilipili manga, hapa sijui nini, madeni hayo mpaka unasema mimi nishakwisha. Bado usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Wale wote wanaokudai una uwezo wa kuwalipa na ukawa juu yao. Mwenyezi Mungu yote haya anaweza. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Na la mwisho la kumaliza maliza, hiyo dunia yenyewe inafungukia humu humu misikitini. Msione mnavyokaa msikitini mkakata tamaa, bora tutoke mabarabarani tufukuzane. Baraka inaanzia msikitini, baraka ya mji inashukia katika misikiti kama hii. Ukikaa katika hizi kuta za msikiti, endelea kuomba ndugu yangu Muislamu. Lakini sisi tumekuwa wavivu wa dua kwa sababu tushakata tamaa. Maanake ushaambiwa shekhe, ukifanya adhkari 1000 yani we unatoka tu. Sasa mimi nishasema nimefanya 2000 afu hamna kitu. Fanya, endelea kufanya. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu afu mkiwa mna imani, wallahi Mwenyezi Mungu atanifungulia. Jamani, Allah anaweza hawezi? Kwa nini tunakata tamaa? Kwa nini tunakata tamaa? Tena mimi nakuambia, hata kama umepata athari ya HIV bado usikate tamaa. Una maradhi ya saratani, umeambiwa na madaktari we ni kufa tu, huna mpango, usikate tamaa. Sema a, usikate tamaa ndugu yangu Muislamu. Kukata tamaa ni ukafiri mkubwa. Hakuna haja ya kukata tamaa. Qul ibadi alladhina asrafu, hata wale waliofanya madhambi ya kufanya, Mwenyezi Mungu anasema alla taqnatu min rahmatillah. Hakuna haja ya kukatishana tamaa. Umefanya madhambi ya kutosha, sema Allah atanisamehe. Usikate tamaa kwa chochote. Mwenyezi Mungu ndio tajiri, Mwenyezi Mungu ndio ghanii wa mughni. Yeye ni tajiri afu ndo anayetajirisha. Ukimwona tajiri wa Tanzania katajirishwa na Allah. Ukimwona alofurahi kafurahishwa na Allah. Ukimwona mwenye neema kapewa neema na Allah. Na huyu Mungu ni wa wote, si wa watu fulani tu peke yao. Kwa nini ukate tamaa? Vitu vinakuja fajatan, ghafla ghafla. Usishangae Sheikh Haruna tunayemzungumzia ndo Salum Bakhresa wa kesho kutwa. Hili linawezekana. Yaani kwa Mwenyezi Mungu akawa zaidi ya hivyo. Unaniona mimi hapa, wallahi kila siku naweka mania makubwa makubwa. Kama ni upande wa dawa, sikati tamaa, hata nimuone nani yuko vipi, naona mi kesho nitakuwa zaidi ya fulani, na Mungu amzidishie.
Kama natamani utajiri, basi hata nikimuona Bill Gates naona yule cha mtoto, wala sitizami umri nilokuwa nao. Hata niwe mzee wa miaka 100 bado sikati tamaa, kwa sababu alompa ni Allah. Sote tumezaliwa uchi, hatuna pene wala noti. Watu wenye pene na noti wamepewa na nani? Allah ndo anayetoa, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo vijana tusikate tamaa. Wazee hatujaisha. Maana kuna baadhi ya wazee sasa hapa mimi sinasubiri kufa tu akanzike. Kuna mzee mmoja aliniambia, bwana nataka nirudi kijijini kwetu. Nikamwambia kwa nini? Niambia nikasubiri kufa tu nife. Nikamwambia kwa nini? Sasa nina nini tena mimi? Nikamwambia usikate tamaa. Maana kuna watu wanasubiri kufa tu na haufi. Usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bado tusisitize nasiha, watu wasikate tamaa. Nabii Allah Musa alivyoona amepata mtihani wa kuua, akaelekea Madian, akasema huenda Mwenyezi Mungu akaniongoza njia iliyokuwa sawa. Hakukata tamaa, na ni kweli Mwenyezi Mungu alimuongoa Nabii Allah Musa, akampa na utume, akampa na cheo, akampa na wafuasi. Lakini Nabii Musa alifikia steji anatafutwa na nchi nzima ili auliwe. Ingekuwa mimi na wewe ushasema sasa mimi ni wakufa, lakini Nabii Musa bado alipambana, akasema asa. Angalia, ametumia lile neno la asa, huenda Mwenyezi Mungu akaniongoza mimi njia iliyokuwa sawa bin sawia. Na kweli Mwenyezi Mungu alimnusuru na akampa unabii na akamfanya anazungumza naye bila ya wahai. Hii ni karama kubwa, akampa cheo, hakukata tamaa. Mimi na wewe, narudia tena kusema, hata kama umekatika mguu usiseme umeisha, we bado upo. Hata kama unajua kilinge cha wachawi kinakuzungumzia wewe, usikate tamaa, hawa bado ni wachawi. Na Mwenyezi Mungu anaokukadiria ana hekima zake, ana busara zake. Endelea kumtumaini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa kabisa ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu ametuweka kwa ujuzi katika mgongo wa ardhi. Na baada ya kutuweka hapa, kila mmoja kampa yake, na kila mmoja atapona kwa imani yake. Imani inaumba, imani inatenda miujiza. Kuhusiana na imani, Allah anasema ana ma'adhannu abdi bi, mimi nipo pamoja na imani ya mja. Mmeelewa haya maneno haya? Ukimdhania Mwenyezi Mungu atakupa mashilingi mashilingi, itakuwa hivyo hivyo. Mdhanie Mwenyezi Mungu mambo makubwa. Mdhanie Mwenyezi Mungu atakupa mambo ambayo usoyamudu wewe, na Allah atafanya kabisa. Watu wengi wametengeneza maisha ya dunia na akhera ndani ya misikiti. Misikitini Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, hii misikiti mnavyoiona hii, Bwana Mtume alifanya hizi ndio ofisi za kuinua uchumi na Uislamu kwa ujumla na udaktari. Uislamu si ulikuwa una jeshi? Uislamu si ulikuwa na rais? Rais ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ulikuwa una makomando. Uislamu si umefungua nchi kwa nchi? Uislamu umefikia steji katika nchi ikawaambia watu silimuni, mfalme silimu, kama staki silimu fa illa fajizia, basi utalipa kodi, utaishi kwa kulipa kodi. Uislamu ulipata mamlaka. Uislamu ulifungua Baitul Mali Almuslimin, kituo ambacho Mtume ameamua kutangaza dini, kituo ambacho Mtume kaamua kuhamasisha Uislamu dunia nzima, ilikuwa ni misikitini. Hii misikiti alifanya kama maofisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifungua uchumi wake wa masahaba, na hata sisi Uislamu umetufikia Tanzania Kwa sababu ya ofisi au kwa sababu ya misikiti ya Bwana Mtume Muhammad. Tena baadhi ya tarehe wanasema Uislamu umeingia Zanzibar mapema kabla ya Madina. Baadhi ya starehe zinasema hivi, baada ya sahaba wale kwenda Ethiopia, hijra ya mwanzo, jahazi lao lilipotea likafika mpaka huko. Lakini wengine wanasema si zama zile, uliingia mapema zama za Amir al-Mu'minin Umar, mapema tu Uislamu ukao umeingia Tanzania, Zanzibar. Lakini mbinu zote hizi ni misikitini. Kwa hiyo kutoka mbinguni baraka zinashukia misikitini, ndo zinatoka. Haiwezekani eti nyumba ya mtu au bunge lina baraka kuliko misikiti. Hiyo habari hakuna hiyo. Sehemu za misikiti ni sehemu zenye kuheshimika, ni sehemu njema, ni sehemu zenye baraka. Sasa wewe unaingiaje nyumba ya baraka utoke hivi hivi? Ukija msikitini kutwa mara tano, hapo sema ndo pa kutengeneza maisha yangu, dunia yangu. Ina maana kule nimehangaika, sasa nakuja msikitini kuleta ripoti. Mwenyezi Mungu, umeona lile genge lile, mepiga tokea asubuhi mpaka mchana bado hapaeleweki. Hebu walete watu vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo unakuja kuongea na Mwenyezi Mungu kisha unaondoka zako. Fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardh. Ikiita tena sala mbio mbio nakuja kuchuma. Ukimtumaini Mungu huna sifa ya kukata tamaa, sababu Mwenyezi Mungu atakutengenezea. Na la kufunga mazungumzo, yule ambaye amekata tamaa, anaamini akili yake, mipango mingi, future nyingi, hana Mungu hana mtume. Faj'al baina ainaihi alfuqara, huyu usoni mwake atawekewa pazia la ufukara. Hata kama apate, atakuwa ni tajiri wa vitu, lakini ni maskini wa roho. Atakuwa ni tajiri kweli kweli, lakini bakhili kweli kweli. Hata shilingi 100 akupi, anaona unammaliza. Lakini yule mtu ambaye itakuwa akili yake ni akhera, mambo mengi anamwachia Mungu mwenyewe, asema yatihi dunya wa hiya raghima, dunia itakujia ikiwa muraghama, yani inakujia dunia hata huna haja nayo, Mungu anakufanyia surprise. Mara bwana, hii gari kuna mtu kapata shida bwana, naomba tukuachie hii gari. Gari ukiitizama milioni 300, mimi siwezi shekhe, tupe hata milioni 50. Haya yapo hayapo? Haya Mwenyezi Mungu analeta. Ah, shekhe umenunua nyumba, shekhe una pesa? Ambia sina pesa. Wale mabwana wana kesi, wanaambia bwana niwasaidie milioni 10 tu wanipe hii nyumba. Nyumba karibia bilioni, Mungu analeta tu. Yaani unapata vitu hata hukuwa na future navyo, kwa sababu umemkimbilia Mwenyezi Mungu. Anayemkimbilia Mwenyezi Mungu, Mungu anamtosha. Watu tunasali sana, tunafunga sana, tunafanya dhikri sana, lakini imani na yakini ile ya kisawasawa mabwana, katika mioyo yetu bado haijakita ile kisawasawa. Haiwezekani umtumaini Mungu. Umesalisha na Sheikh Mkauja hapa, ukapata baadia zako, ukapata kablia zako, ukamlilia Mungu, eti Mungu wewe hata kikombe cha chai asikupe ni familia inayokusumbua. Hii haipo. Kwanza ni ahadi ya Mtume, man hafadha ala salawati alkhams akramaha Allahu bi khamsin khisal. Hizi sala tano tu kuna mambo matano. Mtume si mie, asema yarfau anhu dhaiqa alaishi, ile dhiki ya maisha mtu anaondoshewa. La tahinu wala tahzan wa antumul a'launa, msiwe wanyonge, msihuzunike, nyie mpo wa juu. Waislamu wa sasa ndo wako juu, ndo taabani, shekhe taabani, maamuma taabani, dhaifu yakin, yakini bado ya kisawasawa hatuna. Kwa hiyo tusikate tamaa, tumtumaini Allah, Allah atatutoa inshallah kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe faraja ya matatizo tuliokuwa nayo. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.